Kaniambia ng'amua mdomo, nimeng'amua mdomo, nimeweka hivi. Kung'amua mdomo, bado tena kazungushia vidude vyake, kaniambia ulimi utoe kwa nje. Kweli nikang'amua mdomo, ulimi nikatoa kwa nje, kutoa ulimi kwa nje, kile kikinga ambacho alichokizungusha kimekuwepo kama kagoroli hivi, kakizungusha. Kaniambia achia mdomo ili hiyo kinga nikiiachia idumbukie mpaka ndani ya tumbo.
Yaani ukiwa umekaa
Nikiwa nimeng'amua mdomo hivi, yani ile kinga akiiweka iwe imedumbukia moja kwa moja ipitilize.
ipitilize moja kwa moja.
Nikamwambia mtaalamu, mimi nitaweza kweli? Kaniambia yani wewe umepita kwenye sekta zote ngumu ngumu, afu mbovu, afu za ajabu za kutisha, ukakosea, yani wewe ukashindwa kuingia, yani wewe ukashindwa ikinga hii, ukashindwa kuingiza iki hapa kikinga kwenye mdomo wako kisipite kweli. Nikamwambia da, kweli siwezi, yani hapa siwezi sasa hivi. Siwezi, yani nikakosa eti kupitisha hiyo kinga. Kaniambia haya, fanya hivyo mimi ninavyokuelekeza. Kweli nikang'amua, kweli ikapita ile pale kinga. Kupita, kaniambia mambo si ndo hayo bwana, ulichokuwa unasema huwezi nini? Nikamwambia hamna tu, si unajua tena tu hapa na pale tu, ndio maana sometimes unakuta mtu kama vile unakuwa unajiogopa. Kaniambia usio unajiogopa ogopa bwana, huku ndo nyumbani ushafika. Afu siku nyingine sio unakuja hata na bibi, siku nyingine inabidi uje hata peke yako, uwe unakaa hata siku tatu siku nne, afu uwe unaondoka. Nikamwambia sawa, haina shida, safari nitajitahidi niwe nakuja. Kaniambia sawa, fanya uje bwana. Nikamwambia sawa. Basi mambo yakawa mengi sana pale kwa ule mtaalamu kule kuzimu, mambo yakawa mengi mno. Bado tena kinga nyingine ananiambia ile pale ambayo ya yule kuku, kaanza kunichanja chanja sasa, kanichanja kuanzia kwenye kucha, yani mwili yote kanichanja chanja. Afu ile mifupa akachukua, kuna baadhi ya zile, maana kwenye mfupa, kwenye mifupa ya kuku kuna ukipasua kuna toa madude madude hivi kama vile mameusi meusi hivi kama machokoleti chokoleti, yale madude uloto hewa, yale madude kayachukua kanipakaza mwili mzima aliponichanja chanja.
Wanaita uroto.
Sijui kachanganya na vitu gani mwenyewe, maana ile mifupa silika kwenye ndani ya moshi mule, naona nawashwa mwili mzima, nawashwa mwili mzima. Nasema da, hizi kinga zingine hizi mbona mimi kwangu ngeni, sije kuziona kinga kama hizi. Kiwembe chenyewe nachochanjiwa mbona hiki cha magonjwa hiki? Na kama washapita watu wengi kweli, humu hamna hata mtu alokuja kupita, hata mtu mwenye magonjwa yake humu. Unajua mimi naweza ngapata magonjwa tofauti ujue.
Kuna wakati akili yako ya kawaida inakujia.
Ila sometime akili yangu yani kama ya kuvumbazwa, yani sijielewi, yani mweu si mweu, pando si pando, yani akili inanijia tu ghafla, yani najiona kama vile mpumbavu fulani au kama mweu fulani hivi. Lakini mimi sina hili wala lile, mimi mwenyewe naendelea kufanya tu. Maana nikiambia kitu chochote yani mimi nakifanya, nilikuwa siogopi. Yani mtu wa kufanya vitu tu, vitu vya ajabu ajabu. Ushaona bwana. Lakini vile vitu nilikuwa navifanya, lakini dakika za mwisho nilikuwa naogopa. Sometimes najiogopa, sometimes sijiogopi. Lakini mtaalamu kitu kingine zaidi achonambia, akanambiaje, inabidi tufanye kinga ambayo kinga hiyo inabidi kinga ya funguo. Hapo sasa nashangaa kinga ya funguo, hiyo kinga ya funguo, funguo ipoje sasa? Funguo tu kama funguo, tunaenda kununua kitasa au tunaenda kununua kufuli, hiyo funguo ya aina gani tena? Mimi mbona hiyo mambo ya funguo tena kwangu ngeni tena? Hapo tena mimi nazidi namwambia funguo kwa tunaifanyaje? Akaniambia usiwe na shaka, ondoa shaka. Bibi ndo ananituliza, ananiambia subiri, nakusimulia vitu vote. Endapo sometime utakapoona hiki sawa, hiki sio sawa, hiki sio sawa, utamueleza. Nikamwambia sawa bibi, haina shida. Kaniambia je, mbona unakupa na mapepe sana? Tulia, hapa ndo ushafika. Bibi ananiambia kuwa mpole, huyu mwenzako anakukubali kinoma, yani anataka kufanyie dawa, madawa zaidi ya madawa, yani wewe uwe bora, uwe zaidi, uwe juu, yani uwe noma, yani uwe hatari katika ulimwengu, katika dunia hii. Nikamwambia da, sawa bibi, haina shida, nimekuelewa, ngoja niwe mpole. Kaniambia inabidi uwe mpole, maana karibia mara 4 nzima au mara 5 nzima kuna baadhi ya vitu yani unakuwa unaviuliza kwa shauku sana. Sometimes anaweza kakasirika, ujue madudu yake anaweza kakupanda akakuning'iniza kama wenzako. Nikaingiwa na ubaridi kwanza, kajasho chembamba kakanitoka. Nikasema la, naweza nikaning'inizwa kweli, maana maneno mengine yanayoongea hayapaswi kabisa. Basi nikanyamaza na nikazidi kuwa muelewa, nikazidi kuwa kutoa kauli ambazo za kiupole, kauli thabiti zile. Basi nikamsikiliza hizo kinga zake anazosema za funguo. Sawa, nikamuitikia Kumuitikia akanambiaje, funguo ambayo yani tunakwambia wewe, ambayo ile kinga yani ya funguo. Kaniambiaje, inabidi ukishatoka hapa, ukishaenda nyumbani, inabidi utembee na mama yako tena. Mimba ya kwanza si iliharibika na mtoto si tulimchukua sisi ambaye ndo kaingia humu kuzimu ndogo. Nikamwambia ni kweli. Ananiambiaje, mamako huwa si unamuingiliaga kila siku za Jumanne? Nikamwambia ni kweli, namuingiaga kila baada ya siku ya Jumanne, haijalishi muda gani, ila iwe siku ya Jumanne. Nikamwambia ni kweli. Kaniambiaje, sasa hivi hii kinga ya funguo inabidi ukienda kule kwa mama yako inabidi umuingilie siku ya Alhamisi. Ukishamuingilia siku ya Alhamisi, ukifanya naye mapenzi, ukiingia naye tendo, anapata mimba. Akishapata mimba, kuna baadhi ya vitu nadhani wewe mwenyewe sio mtoto mdogo utakuja kuviona na utakuja kumhadisia bibi, mtakuja tena huku. Nikamwambia sawa. Kwa siku ile akaturuhusu tena tuondoke. Kama kawaida tena sisi tukaondoka.
Zoezi la siku ile likawa limeisha pale.
Zoezi la siku ile likawa limeisha. Kama kawaida sisi tukayayuka yayu.
Kwa maelezo akawa sasa hapo ni dawa, yani hiyo ni kwa sababu tu ya kupata ufafanuzi juu ya wewe kupata mali ambazo sio ambazo unaweza ukamiliki mali, majumba, magari, manini, ambapo ndo kaambiwa ukafanya na mapenzi tena na mama yako siku ya Alhamis, sio Jumanne kama ilivyokuwa kawaida.
Siku ya ewa
Na hiyo siku ya Alhamis atapata ujauzito. Okay.
Kwa maana hiyo tena vonaambia vile bado sasa hapo kwanza, yani hapo, yani kwanza hapo nimeenda mbele, kabla sijaenda mbele sasa narudi tena nyuma mule mule ndani kuzimu ndogo. Hapo kwa ananiambia, akaniambia ukishamwingilia mamako atapata ujauzito. Akishapata ule ujauzito kuna hiyo hapo kinga ndogo ambayo ndio yani hiyo hapo kinga ya funguo, ambayo hiyo kinga ya funguo ndio itakojumuisha wewe upate mali. Zamani si unafanya starehe tu, lakini sasa hivi utakuja kupata mali ambayo ndo magari, manyumba, nini, mavitu kadha wa kadha, ambayo utakuja kupata mali. Nikasema kumbe basi sawa, lazima mimi nitekeleze. Kweli basi ndio hiyo tukayayuka yayo na bibi yule, tukafika mpaka kwa bibi yule usiku wake sasa tukalala. Kama kawaida tena bibi siku ile akawa tena mazingira yake magumu, kuna huku haelewi, akataka tena mambo. Mimi kama kawaida bibi sijataka nilaze mguu chini, nikafanya naye tendo tena bibi.
Ilikuwa ni kama kawaida na bibi wewe ukienda kule kwake lazima.
Na bibi yule ndo alikuwa anafurahi na alikuwa anapenda kweli, yani mimi niwe naenda. Lakini mimi nilikuwa sipendelei mno, lakini nilikuwa napenda kwenda ili niende kwa mambo yangu rasmi, kwamba mambo yangu mimi naenda kuyafanya au kuyatekeleza mambo ya mali. Lakini bibi kitu kingine alikuwa anapenda sana mimi niende naye kule, niende nifanye naye tendo. Sometimes mimi mwenyewe yani ile hali nayo ilikuwa mimi mwenyewe ilikuwa inanibidi niende tu. Sometimes nilikuwa na misi michezo ya bibi, unakuta ghafla bin vumi unakuta naenda tu. Basi nilipomaliza kuingiana naye bibi siku ya tendo ilikuwa asubuhi. Mimi siku hiyo hiyo nikaondoka. Kuondoka nakumbuka nilienda kwenye siku ya Jumanne kule kwa bibi. Nilienda kwenye siku ya Alhamisi mpaka nimeenda kule kuzimu ndogo mpaka narudi hiyo sasa, mpaka narudi tena Jumanne, ambapo nasubiria Jumatano Alhamisi nifanye tendo na mama. Nikishafanya tendo na mama, mama atapata ujauzito, ambao ujauzito huo yani huo ujauzito mama atakaoupata, yani tumbo lake lenyewe, yani kwanza kabla ya hapo, yani wamesema yani wasijue watu wote, aidha msende kliniki wala watu wa nje wasijue hiyo mimba. Kwanza mtakuja kumfungua nyinyi wenyewe, atakuja kujifungulia humo humo ndani, wewe tena ndio utakuja, yani wewe itabidi ndio yani wewe ndio mwana, inabidi yani wewe ndio umfungue humo humo ndani,
Yaani wewe ndo umsimamie katika huo uzazi.
katika huo uzazi. Kwa kama kumpushi mtoto nini, kama kumvuta nini, mimi nimsaidie. Nasema mimi sawa, mimi nitaweza, mimi si ndo nimetumwa nije kutafuta mali, mimi lazima nitapambana, nitatafuta na nitazipata na nitaendelea kuzipata. Na kingine wakaniambia hela zitazidi sana kwako, zitakuwa hela nyingi mno hadi wewe mwenyewe utashangazwa. Sawa. Wakaniambiaje? Kweli siku zinavyozidi kwenda na hali inavyozidi kwenda, namuona kweli mimi mama nilivyoingiana naye kwenye tendo, namuona kweli mama kapata mimba. Lakini kitu cha kunishangaza ile pale mimba jinsi alivyoipata, mama naona tumbo lake kubwa lakini sio kubwa sana.
Ulifanya naye hiyo siku ya Alhamis.
Siku ya Alhamisi, lakini siku zinavyozidi kwenda ikaenda mwezi wa 3, mwezi wa 4, lakini mtaalamu kule aliniambia mimba yenyewe atakayoipata haitofika mpaka miezi 9, mimba itafika miezi 4 na nusu.
Yaani atajifungua katika miezi 4 na nusu.
Ya, kitu ambacho kilichokuwa kinanishangaza.
Lakini kaniambia uwapo mtoto hauawi wala afanywe nini. Lakini mtoto atakuwa ni mtu wa maajabu ajabu, jinsi alivyoniambia mtaalamu kule. Huo utaalamu
Mimba ya miezi 4.5.
Mimba miezi 4.5.
Sana. Mtoto amekamilika kweli.
Sikiliza, huko kote tunaenda na nitakuelezea jinsi patakavyokuwa, hadi wewe mwenyewe utasema kweli hizi hatari na kweli hizi changamoto ndo kama changamoto zenyewe ndo kama hizo hela zinavyotafutwa. Ndio maana mimi nawaambia jamani, kila hela mtu ana utafutaji wake. Hela zingine za moto mno, kama hela za kwa Wasione mali tu kwamba mtu kaona mgari mkali umepaki, mjumba mkali, au mtu anamiliki vitu yani vitu mali nyingi yani mno, useme kwamba ati kavipata tu.
mali tu.
Hapana, mali zinatafutwa kwa njia nyingi.
Nyuma kuna siri.
Nyuma kuna siri nzito, au huwezi jua, au watu kashafikia wazazi wake wengi. Au kama mwenzangu na mimi nishatembea na wazazi wangu na dada yangu na vibibi hivyo vichawi vichawi vingi tu mno. Basi akanambia mimba itafika miezi 4.5 atajifungua. Ni kweli mimi mwenyewe naona mapicha picha yale yale. Siku tumekaa sebleni, namuona mama akatoka pale sebleni kaingia ndani, kuingia zake kule chumbani kwake. Naona mama anapiga sana kelele. Chumbani tuko wawili tu, naona mama anapiga sana kelele. Naona mama anapiga kelele, kelele gani? Lakini navuta taswira au navuta picha kule, mtaalamu aliniambia atajifungua, na kisha jifungua mtoto, akishajifungua mtoto atakuwa ajabu ajabu mno, mtoto yani akimazingara zingara.
Kwa wakati huo tayari sasa miezi imesogea, yani baada ya kufanya naye.
Miezi imesogea tangia siku ile ya Alhamisi nilifanya naye tendo huku na huku, maana unakuta mimi mtu wa kutoka, maana naingia hapa, naenda pale, maana unakuta tena naenda kuzurura, maana narudi bata kama bata kama kawaida nilikuwa naziendeleza, maana niliambiwa siku zangu za mali sasa zinakaribia, mimi siku za kwenda kumiliki mali. Kwa bata nikaambiwa niendelee kuendeleza bata tu, ila mali huku nitaendelea kuzipata. Kwa kama kawaida tu miezi ikazidi kusonga, miezi ikazidi kusonga, na mpaka ikafika miezi hiyo miezi 4.5. Na ndo mama mpaka vile anapata mimba, na mimba ishakuwa kubwa na uchungu unampata, anajifungua, mimi naenda kumsaidia. Lakini kitu cha kushangaza mno jinsi ya kwenda pale kumsaidia, kama kawaida mtaalamu kaniambia mtoto atatoka ajabu mno na mtoto wa kimazingara zingara. Nikamwambia sawa. Nafika mpaka kwenye eneo lile mama ambapo anapojifungulia kitandani, naona damu kibao kwenye mashuka na kitanda chote kimeroa damu.
Na kweli ilitimia miezi 4.5.
Miezi 4.5 kamili imetimia. Kweli mimi nasaidia kumpushi mama mtoto. Naona namvuta mtoto, namuona mtoto wa ajabu ajabu, mtoto ana masharubu, mtoto ana meno, mtoto ana manywele, mtoto makucha marefu. Naona mtoto ana vigimbi vigimbi. Lakini mbona mtoto kama mtoto mchanga, mbona lakini sio mkubwa, namuona kama mtoto mchanga, mbona sio mdogo, mtoto mkubwa mno. Naona ana kucha, ana magaga. Naona kweli ukisikia mtoto kimazingara ndio mimi mwenyewe namvuta, lakini kidogo naogopa ogopa. Lakini nasema mbona hivi vijitu na mtoto namtoa hapa, mbona kama vile nikiwa naenda kwa bibi au nikiwa naenda kuzimu, mbona hawa watu kama vile nilikuwa nakutana nao. Nikiangalia kweli kama watu wale wale walikuwa nakutana nao, lakini ambaye ndio mama kamzaa.
Yaani mtoto kwanza hajatimia miezi lakini tayari ana kucha, ana vigimbi,
Ana vigimbi magaga na ana sharubu, lakini kuongea ongei mtoto, lakini atakulia kwenye alii.
na magaga
Mtoto mchanga na kati akivutwa analia ile kidogo nga nga nga, lakini mtoto alii. Kitu cha kunishangaza mimi.
Yupo kimya.
Nikajitahidi hadi kumfinya mtoto alii. Mtaalamu kaniambiaje? Wewe endelea kuwa makini tu. Vile vile navuta taswira na ninavuta picha mtaalamu jinsi alivyokuwa ananipangilia, alivyokuwa ananiambia kule kuzimu ndogo. Akanambiaje kitu kingine kule mtaalamu? Akanambiaje huyo mtoto endapo usimkashifu kwa vitu vya aina vyovyote vile, apaswi kusema huyo mtoto, yani apaswi yani kula vitu vya ajabu ajabu, huyo mtoto ana vyakula vyake. Kwanza huyo mtoto inabidi umtengee chumba chake maalum cha kukaa, asiwe anakaa na watu tu anaonekana ovyo tu. Nikamwambia sawa, haina shida. Akanita kule kule kuzimu ndogo, akanitajia hadi aina vya vyakula ambavyo mtoto atakavyopaswa kula.
Baada ya kujifungua ulirudi tena ama maelezo yale yale ya mara ya kwanza?
Nilirudi tena maana kipindi kile nilivyoenda akaniambiaje utakaa alafu utarudi tena. Nikamwambia sawa, kupata maelezo kamili. Ndio nilivyorudi sasa akanielezea maelezo kamili kwamba mtoto inahitajika ale unga na asali mbichi na nyama mbichi.
Ndio aina ya vyakula vyake.
Vyakula vyake. Aidha sasa mimi mwenyewe tu nitafute nyama ya binadamu hata mbichi, nitafute tu hata kuku mbichi au mbuzi mbichi, nyama mbichi ya aina yoyote anakula.
Yaani nyama mbichi ya aina yoyote anakula.
Sometimes nikupo namkamatia hadi paka anakula yule mtoto. Naona haya mapicha picha, namkamatia nyama mbichi ya huyu nanili huyu nani unyau, lakini anakula. Huyu mtoto aina gani? Nikasema sasa atakuja kunila hata mimi mwenyewe sasa siku zinavyozidi kwenda. Kama anakula hadi nyama ya huyu paka sembusemie bwana, anakuja kunila hata mie sasa. Lakini mimi nikamweka kwenye kile chumba, miroba ya unga mimi nampelekea anakula, misembe anakula misembe, mtoto anasikia na sembe anakula sembe hatari. Lakini kitu kingine cha kunishangaza, nikishampelekea ule sembe siku tatu siku nne, kile kiroba chote kinaisha.
Kiroba kizima cha kilo 25.
Anakula kwa siku tatu hadi siku nne kinaisha. Ni kitu ambacho kilichokuwa kinanishangaza, sio kawaida.
Sio kawaida.
Kwanza ukimwangalia mwenyewe siku zinavyozidi kwenda anazidi kuwa mtu kweli kweli. Yule mtoto anakuwa mkubwa, afu anakuwa mtu, yani anakuwa mtu kweli kweli siku yani zinavyozidi kwenda.
Anakuwa mkubwa.
Sasa sijajua ile minyama ambayo mipaka ilikuwa inamnenepesha au zile nyama za ng'ombe mbuzi zilikuwa zinamnenepesha au la vipi.
Kilichokuwa kinakufanya wewe umpe mpaka nyama za paka ni kwamba ulikuwa unakosa nyama za kawaida mpaka unampa za paka, au ulikuwa unajaribu kutesti tu kwamba kweli huyu anakula nyama yoyote, ama ilikuwaje kwaje?
Nilikuwa najaribu yani kwamba huyu anakula nyama tu za mdudu wowote, nikasema sasa siku hii sasa sikubali. Yani mpaka siku ya hapo ikafika stage nikaenda kuchonga dili hadi na manesi tena. Maana jirani yangu hivi pembeni, yani mtaa kama wa pili hivi, nikaenda kuchonga naye, nikamuelezea yule jirani, nikamwambia da, mimi bwana 1 2 3 kuna hivi na hivi, da, ningependa unipatie hata mtoto mchanga. Yule mtoto mchanga mimi nimnunue. Nikamwambia mimi nakupa hela yoyote unayotaka wewe.
Au ulimwambia kama una kiumbe ndani mle?
Hapana, sijamwendea kwa njia hiyo. Sijamwendea kwa njia hiyo.
Sasa au kama mtu ambaye ana shida na mtoto hazai.
Ndio jinsi mimi jinsi nilivyomuendea kwa njia hiyo. Na kingine, vuta taswira kule kwamba mtaalamu alishawatengeneza watu wa mitaani, yani japokuwa mimi namfuata hivyo, hatalosoka kwa mtu yeyote yule, hataongea maneno, yani hatamwambia mtu umbea wowote yule. Ndio maana mimi mwenyewe nikaenda kwa maneno kama hayo, nikajiamini zaidi. Nikamkamata mpaka mtoto mchanga, nikampa mpaka mihela ya kutosha. Yule mtoto kamtafuna.
Yaani umeenda kununua mtu. Alafu hizo story nazisikiaga sikiaga kwamba watu wanauza watoto hospitali. Unaweza ukajifungua ukaambiwa ukachanganyiwa mtoto, aidha ukaambiwa mtoto wako amekufa, amefanyaje, kumbe ameuziwa mtu.
Ya ni kweli. Ipo hiyo, ni kweli. Ni kweli mimi nimetoa hela, yule mdada akaniuzia yule mtoto.
Wewe nia yako kutesti ni kwamba je, hichi kiumbe kinakula?
Na test mitambo kweli. Hii mitambo nayomtestia anakula au la hali. Bwana yule kiumbe achi kitu anatafuna. Yule mtoto kamtafuna wote, hajaacha hata mfupa.
I see.
Sasa sijajua kwamba mifupa ile ya yule mtoto kwa vile mchanga bado inatafunika au la vipi. Lakini kitu kicho
Na alikuwa anakaa kwenye mazingira gani? Labda umemweka kwenye nini? Anakaa tu chumbani hivi kama kawaida kama binadamu mwingine? Na je, alikuwa hanyonyi au labda habembelezi na mama yake kama vile na yani jinsi ambavyo ya kumlea licha ya vyakula hivyo ambavyo anakula, alikuwa anaishi katika mazingira gani? Na je, anacheza na watoto wenzake nje, unamfungia tu ndani au inakuwaje kuwaje?
bwana, kwanza kile pale kiumbe cha kutisha kiwezi kikakaa na mtu yoyote mpaka kicheze nacho. Kwanza kinatisha mno. Utamweka na mtoto gani mtaani akija kumtafuna upate kesi. Na kule yule mtaalamu kaniambia mjengee mazingira ya peke yake na hapaswi kububuziwa na mtu aina yoyote, na wewe ndio utampa hayo mahitaji alivyoniambia. Kwanza yeye mwenyewe kwenye chumba chake nimemjengea chumba chake kizuri. Chumba kina feni, kina taa, lakini taa yeye hataki. Muda wote anataka giza tu. Ushaona bwana, godoro lipo na kitanda kipo na kikabati kipo, lakini sometimes nikiingia kwenda kumpelekea vyakula vyake unamkuta kakaa chini ya uvungu. Kitu kilichokuwa kinanishangaza, mara godoro kalitoa, mara godoro kalisimamisha, mara godoro kalilaza. Badala ale juu ya godoro sometime unakuta anatoka alali, yani alali kwenye lile godoro. Yani godoro ndo anafanya kama shuka, analala chini afu lile godoro anajifunika yeye. Mbona mashuka anamwekea ajifunike, ana matatizo gani? Unakuta yani ndani yani
Wakati huo sasa hela zilipatikana kweli?
hela zimepatikana na utajiri wenyewe wa funguo ndo kama huo nilokuambia.
Nimeambiwa nitakuja kupata mali, na kweli mimi faida yake nikaiona. Nishanunua nyumba nyingi. Nyumba nyingi, viwanja vingi, mashamba mingi, na miliki gari karibia kama tatu, na gari za thamani. Yani aiza hata hilo gari yani ningekuwepo nalo sasa hivi, yani sijui yani tuseme yani nikiliuza hata shilingi ngapi. Lakini kwa miaka ile zile hela jinsi zilivyopuputika na nilivyouza lile gari tofauti. Basi nikaendelea kumjaribishia jabilishia kila kitu yule kiumbe anakula, lakini nyama mbichi. Kweli anatafuna nyama kama kawaida, hali siku zinavyozidi kwenda.
Na wakati huo mama haulizi mwanangu yuko wapi alomzaa ama nini, au alikuwa naye mama umemweka katika hali gani? Na hapo mama alikuwa yupo katika hali gani?
Mama yupo yupo tu.
Hajui kama alizaa, amesahau.
Mama ajui, yani yeye ajui. Maana kumbuka kashavumbazwa na vitu vingi, na mimi mwenyewe nishamvumbaza zile dawa nilizoambiwa nipake kwenye paji la uso na kwenye uume wangu huku. Kwa hiyo ndio vilikuwa vinazidi sana kumvumbaza, na kingine mimi nikapewa kinga zaidi vya kumvumbaza na kumvumbaza na kumvumbaza.
Wamemchota akili.
Wamemchota akili. Kwa hiyo ndio maana yani hali kama ile yani ikamletea yani kumvumbaza, yani haelewi kitu, atambui wala asikii. Maana mama mwenyewe yani alikuwa asikii na mimi.
Alikuwa anakupenda pia.
Alikuwa ananipenda pia.
Na vipi sasa kuhusu, kwa sababu vipi kuhusu utaratibu ule wa kuingiliana naye kila Jumanne? Ulikufa pale ama ulikuwa unaendelea baada ya mtoto kuzaliwa utaratibu karudi vile vile kila Jumanne?
Ule pale utaratibu ulikuwepo.
Ile ya Alhamisi ilikuwa ni kwa sababu ya lile zoezi la kupata ule mtoto.
Ewa, lakini ule utaratibu wa kumuingilia kila Jumanne ulikuwepo.
Sasa mtoto yeye huyu hakuwa na jina.
Mtoto lakini jina lake, kitu cha kunishangaza, mtoto jina lake lilikuwepo. Halo, yani sijui hata nikuhadisiaje. Yaani mtoto jina lake jinsi la kunishangaza, jina lake lilikuwepo la ajabu ajabu, afu sijui kulisikiaga. Lakini
Jina ulimpa wewe mwenyewe au alipewa kule kwenye ile mizimu?
kwenye mizimu, mzimu mwenyewe alisema huyu mtoto tutamwita jina.
Anaitwa nani sasa huyo?
Basi mimi bwana, kutokana na mazingira, ule mtoto jina lake bwana alikuwa anaitwa Jomeke.
Jomeke. Hilo ndio jina ambalo ulipewa na wale watu wa kule kuzimu.
Kule kuzimu, lakini nimwite Jomeke.
Muite Jomeke. Wakakwambia maana yake nini ni Jomeke? Jomeke.
Jomeke mimi bwana hawajaniambia manake nini. Yaani manake yani waliniambia, lakini mimi sijataka nijue sana au nifahamu sana.
Kwa sababu gani?
Yaani ilikuwa kitambo lakini nimesahau maana yake. Ushaona, lakini sijataka ni au yani mimi sijataka nikupenda nilifahamu sana au nijue sana, ili mradi mimi kwangu changu mimi au changu au kwangu mimi kikubwa sana niko nakiweka mbele hela. Niwe na hela, mambo ya maana maana mengine mimi kwa naona nayapuuzia tu. Kwa ndo hivyo. Basi bwana, maana hivyo toka hapo tena, maana ule kiumbe alikuwa anakula kweli kweli yani. Na milo yake miwili kama kila asubuhi mpaka jioni. Yule pale kiumbe, kitu cha kunishangaza. Wakati huo mimi mwenyewe ni tayari yani nishanunua mijengo mingi, na yule pale kiumbe yule yupo kwenye nyumba yangu nyingine, ambapo mjengo yani mbonge wa mjengo, kuna mlinzi wa security na mlipa kwa mwezi, na yule kiumbe wangu ambaye mtoto anakaa mule ndani kwenye chumba chake maalumu. Yani unakuta mimi nanunua nyama hadi yani watu wananishangaa, naenda buchani mixani tunataniana, mwanangu nyewe kila siku nyama sijui hivi na hivi nini, na minyama akija kuchukua nachukua minyama kweli kweli. Naambia Yesu, najua tena mimi mpenzi wa nyama, afu nyumbani kwetu familia hivi na hivi, maana nyama nilikuwa naenda kununua mbali mbali huko, unakuta nanunua nyama hata kilo 11, kilo 10. Ila ikipungua sana kilo 10, sana sana nilikuwa nanunua hadi kilo 2. Lakini ikipungua sana kilo 10 nanunua. Madumu ya asali kama asali. Ila pale wale watu wanakiaga oda wanaletea asali, nilikuwa namwachia hela mlinzi. Naambia akija kuleta asali utampa hela yake hii hapa, madumu ya asali nifikishie tu pale kibarazani, mimi nikija baadaye nitafungua mlango naingiza ndani. Kaniambia basi sawa. Viroba vya unga kama kawaida, unakuta nanunua viroba vya unga vitatu, avitoboi wiki mbili unakuta viroba vya unga. Maana jamaa anakula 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 kweli kweli. Sasa sijajua alikuwa na matumbo 8 au sijui matumbo 10, nilikuwa sielewi. Akiwa anakula yani hapo yeye anakula mwanzo mwisho, yani ni mtu wa kula. Yani jamaa kuhusu masuala ya kula tu yuko vizuri. Yani kama ni mtu yani basi ni kama yani kama mtu mmoja basi tuseme ana matumbo hata 10. Maana sio kwa kula huko. We viroba vitatu hadi viroba 4 yani avitoboi hata wiki mbili kweli? We ulaji wa aina gani wewe kiumbe wewe? Au ndo kiumbe wa kuzimu ndo mnavokulaga hivyo? Yani ni kitu cha kunishangaza. Nyama mlaji sana wa nyama hiyo, asali ndo usiseme, sijui kwa vile ndo tamu, asikii na asali. Anakula asali yani karibia hata dumu moja yote anakula.
Ndio maana nakwambia ni siku zinavyozidi kwenda linazidi kuwa jitu, yani linakuwa. Yani kama makuku basi yale makuku ya broiler yale jinsi linavyokuwa. Yani ni kitu cha kunishangaza mno jinsi nilivyokuwa naona.
Yeye sasa ukawa umemweka kwenye nyumba ile, nyumba ile kule ya nyumbani ama nyumba zingine ulizokuwa umejenga.
Mara kwanza kabisa nilimweka nyumbani, lakini nikasema hapa nyumbani, afu kuna baadhi ya wageni kidogo kidogo walikuwa wanakujaga, nikasema ngoja niondoe shaka hapa, nimsogeze, nimtoe hapa kwa sababu nishanunua nyumba nyingi. Wakati huo nishamsogeza, wakati huo ne mamangu haelewi hilo, lakini mimi kitu kikubwa sana nilichokuwa napenda nilikuwa mtu wa kumjali sana mamangu. Yaani nilikuwa staki yani akaempweke tu, namnunulia simu nzuri, ushaona nguo nzuri, viatu vizuri. Yani mwisho wa siku unakuta hata natembea naye tu, tunaenda tunazurura, tuna gari, tunafika sehemu tunakula vizuri nini Yani enko ikawa hivyo, yani nilikuwa sipendi mamangu aboreke tu. Japokuwa kila ikifika siku Jumanne naingiliana naye kitendo, lakini ndo kama hivyo, yani nilikuwa sitaki mamangu aboreke, yani akae kinyonge. Nilikuwa namhudumia, yani namtunza, namjali, maana nilikuwa nampenda sana. Kwa lakini kama hivi ninavyohadisia nini, vitu masuala ya kumuingilia nini, da naomba ndugu zangu yani mtakuwa mnanisamee, maana inakuwepo sio binadamu, sio vizuri kufanya tendo na mama yako. Da hususani mimi mwenyewe nantia sana huzuni, ndio maana huwa kila siku naomba ningaiza ningepata hata mtaalamu wa kunisafisha mimi, yani niwe kwenye hali nzuri, au mchungaji, au nipate maombi aidha kanisani, msikitini, yani niwekwe vizuri, yani kwenye hali sahihi, yani hali salama. Maana mimi nilipotoka ni kwenye ushetani mno.